Yaani unafanya kazi mzuri ya kupatanisha watu. Nikaona nitokee hata mimi nataka mtu mwenye asikuwe mrefu kunishinda. Tuwe tunatoshana ama mrefu kiasi ni sawa. Lakini mtu mwenye anajua ile kitu anaenda kufanya. Awe anaweza biashara ama akona yake ama akona kazi, hivyo vitu kama hizo.
Kwa majina unaitwa nani?
Jemo, Jemo.
Unaitwa Jemo, uko na miaka ngapi?
41.
Uko na 41 years. Nyumbani ushago ni wapi?
Makueni.
Wewe ni msee wa Makueni. Hapa Nairobi nakaa wapi?
Pipeline.
Wewe msee wa Paipu?
Kumbuka kuna
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje na unataka kujengewa manyumba, unataka kufanyia wanasemanga interior decoration, unaweza watafuta, unaweza text WhatsApp ama watafute teketeke, uongee nao tuone rada ni gani. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Ipoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Jemo, Jemo.
Unaitwa Jemo.
Makau.
James Makau. Ehe, sasa tutumie Jemo. So Jemo, uko na miaka ngapi?
41.
Uko na 41 years? Kwani guys, mimi naona kama Jemo bado ni mdogo bana. Kwa 41 unakulanga nini?
Ni kujimaintain tu.
Kujimaintain enyewe bana. Eh? Vijana bana, kaeni kama jamaa kwa 41 lakini unaweza dhani kwa early 20s ama 20s ndio. Nyumbani ushago ni wapi?
Makueni.
Wewe ni msee wa Makueni. Hapa Nairobi nakaa wapi?
Pipeline.
Wewe msee wa Paipu? Ehe. Sasa fanya hivi Jemo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Ni vile niliona unafanya kazi mzuri ya kupatanisha watu. Nikaona hata mimi nitokee na wazapata wangu.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
4 years.
4 years. 4 years Jemo bana, pale Paipu, ile pipeline eh? Paipu najua hakuna karembo kamkamba tu kenzako ushaona kana kubamba ukafanya.
Wako lakini tunaongopa wa huko kwa barabara bana.
Ehe, wako lakini unaongopa.
Tunaongopa.
Wanaweza kufanyia ile kitu.
Ndio hiyo sasa.
Do you have maybe a kid?
One.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Kijana.
Mtoto kijana. Uko naye ama ako na mamake?
Ako na mamake.
Ako na mamake. Unashughulikianga ama mamake ndiye anashughulikia?
Mamake.
Mamake ndiye anashughulikia. Wewe ushughuliki?
Hapana.
Kwa nini bwana? Eh? You are a deadbeat, wanasemanga deadbeat father. Kwa nini?
Juu wako mbali na mimi niko mbali.
Wako mbali na uko mbali.
Yeah.
Na si M-Pesa inafanya ama rada ni gani?
Hiyo inafanya tu.
Lakini sasa ni ile inafaa unashughulikia bana. Unajua inafaa unajua mtoto wako amekula nini na anafanya nini ama ni aje?
Kweli kweli kweli.
Inafaa uangalie maneno, si ndio? Sasa fanya hivi Jemo, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ni case kupata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Ni vile tu watu kukosa kuelewana.
Kukosa kuelewana, mlikosa kwa nini?
Si unajua wanawake wengine naye kukaa na yeye ni ngumu. Haeleweki. Na unaona kuliko kusumbuana mnaachana tu roho safi.
So unasema wanawake wengine kukaa nao ni ngumu, naamua tu uachane nao.
Kabisa.
Sasa alikuwa kichwa ngumu ama ilienda aje?
Hiyo hiyo sasa.
Unamwambia kitu anakataa.
Na wenye hawawezi fanya biashara.
So ni yule pia biashara ilikuwa ngumu.
Ni kama
Ah, yeye ndiye alikuwa baba nini, mama mtoto ama mwingine?
Ndio hiyo sasa. Ni yeye.
So ndio uliamua ukasema haiwezi make. Ehe. Sasa fanya hivi Jemo, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje?
Nataka mtu mwenye tuseme kutoka 30s mpaka 25 hapo katikati sasa. Awe asikuwe mrefu kunishinda. Tuwe tunatoshana ama mrefu kiasi ni sawa. Lakini mtu mwenye anajua ile kitu anaenda kufanya.
Ehe. Ah, qualifications zingine maybe ama ni hivyo tu.
Ni kama hivyo tu. Na awe anaweza biashara ama akona yake ama akona kazi, hivyo vitu kama hizo.
Guys maze, kama uko hapo nje nasikia qualification za jamaa anasema jamaa kwa 40, umesema 40 ama?
41.
Jamaa kwa 41 years from
Makueni.
Makueni, ako hapa Pipeline, anataka mtu kama umefit qualification, anasema unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema ndawa maze, nimeona jamaa ameweza ni connect naye, nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Ni hivyo tu sasa, hakuna ingine. Yeah.
Hauna jambo ingine, ni hivyo tu.
Yeah.
Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.